You're bombing like a bomb with Giant Man.
Video hii unayoiona hapa, huyo ni rapper Doja Cat kwenye tuzo za Billboard Music Awards ambazo zilitokea Mei 16 mwaka 2022, na ni wakati ambao alikuwa anataka kupanda on stage kuipokea tuzo yake, lakini kabla ya hapo, kama video ambavyo inamuonesha, akaonekana kupiga puff, yani kuvuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, na kisha kupanda on stage na kuipokea tuzo yake. Video hii ilichukua nafasi kwa kipindi kile ilichokuwa haikuzingatiwa sana, lakini ilielezwa kuwa ndio uhalisia wa maisha yake. Ni mtu ambaye amependa kujiacha sana, licha kuwa vifaa ambavyo anavitumia ni kama alitaja anautumia ustaarabu hasa kwa kufanya vitu hivyo, yani kuvuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa kwenye umati wa watu. Sasa unachokiona hapa ni kile ambacho kimefanyika wiki hii siku ya Jumatatu Mei Mosi, kikimuonesha rapper Doja Cat kwenye kipande hiki cha video akivuta pia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa kwenye tamasha ama onesho la Met Gala lililofanyika huko New York nchini Marekani. Ni onesho la mavazi la mwaka pamoja na masuala ya mitindo, and Doja Cat alikuwa ni miongoni mwa mastaa walioweza kuhudhuria. Sasa kitendo hiki ambacho amekifanya Doja Cat, yani kwenye sehemu hii maalum kwa ajili ya masuala yao ya maonesho ya mitindo pamoja na mavazi, viongozi wa juu ambao wanahusika na uendeshwaji wa tamasha hili kila mwaka wameonyesha kutokufurahishwa na kuweka wazi kuwa huenda rapper Doja Cat asipate mwaliko wa kuhudhuria kwenye maonyesho haya Met Gala katika nyakati zinazofuata, ni kwa mwaka 2024 na miaka inayofuatia, kwa kitendo chake cha kuvuta vitu hivi katika event hiyo ambayo ni kubwa na ni heshima sana. Hii iliwekwa wazi na mtu aitwaye Anna Wintour pamoja na Andrew Bolton, msimamizi wa venue ambayo ilikuwa likifanyika tamasha hili la Met Gala, ambapo alihojiwa na host kutokea CBS aitwaye Gary King ya kuwa ni vitu gani ambavyo vinaweza kumfanya star yoyote kuweza kualikwa kwenye event hiyo ama kutokualikwa, ni vitu vipi ambavyo wanavizingatia, na kusema kuwa ni pamoja na hili la uvutaji wa sigara ama kitu chochote, na wote wawili kwa pamoja kuweza kukubaliana kama kupinga na kuonyesha kuwa ni jibu ama wamemlenga hapa rapper Doja Cat kutokana na video yake kuweza kuchukua nafasi. Doja Cat alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuwa pia in a different way na kuchukua nafasi hasa alipoingia tu kwenye eneo husika na kuhojiwa na waandishi wa habari, lakini kushindwa kuzungumza na kujifanya anazungumza kama paka kutokana tu na vazi ambalo alikuwa amelivalia, lakini pia makeup aliyokuwa nayo usoni kumfananisha na paka in some ways, so akaamua pia kusound kama paka kuendana na muonekano ambao aliusu nao kwenye Met Gala kwa mwaka huu 2023. Hii ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.